Nataka niwahakikishie kama mbunge wenu na wakili mwaminifu wa kwenu kwamba kila mahali mnakoona changamoto zipo tutazimaliza. Inawezekana tusimalize leo, lakini tutazimaliza kwa sababu tunaye kiongozi anayetamani matatizo ya Watanzania yapungue kwa haraka na waone maendeleo yao. Leo tunavyosimama hapa, tuna barabara ambayo tumelia miaka yote iwekewe lami ya kutoka Ushirombo kwenda Katoro. Mheshimiwa Rais amekwisha kukubali na waziri wa ujenzi alikuja hapa, inaanza kujengwa kuanzia Ushirombo walau kwanza kwenda Katoro. Wakati huo huo tuna mradi mwingine wa World Bank wa kujenga lami karibu kilomita 15 zitapita kwenye wilaya yetu ya Bukombe. Kazi hizi zote amezifanya mama yetu kwa sababu anatupenda wana Bukombe. Wakati ule mlikuwa mnalia mahali pa kuchimba madini, Rais amesikia kilio chenu, ametoa kibali na matangazo yametolewa, wachimbaji wadogo wapate maeneo ya kuchimba eneo la Kigosi, jambo ambalo mimi toka siku ya kwanza nikiwa mbunge tulikuwa tunalililia na rais ametoa kibali cha kufanya hivyo. Hatukuwa na chuo cha VETA, leo tunakwenda kuwa na chuo cha VETA, tutakuwa na shule ya ufundi moja, na bado tunasukuma watu wa vyuo vingine waje kutembelea wilaya yetu. Mama anataka Bukombe ibadilike, tuendelee kumwombea. Na wakati fulani uchaguzi utakapofika, ni waombe wana Bukombe watakapohesabu kura za nchi nzima, ninatamani kura za wilaya ya Bukombe kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ziwe nyingi hadi watu washangae. Mko tayari kufanya hivyo? Kama mko tayari kufanya hivyo, naomba nisikie sauti zenu. Mko tayari kufanya hivyo? Basi mwaka 25 uwe mwaka wa wewe kufanya kazi na wenzako, wa kuvumiliana, kustahimiliana, kuheshimiana kwa ajili ya kujenga wilaya yetu ya Bukombe.